Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kufuatia release ya ngoma ya Diamond Platnumz, ngoma inayokwenda kwa jina la Unachezaje. Wimbo huu wa Diamond bwana umepokea criticism nyingi sana, yani watu wengi sana wamekuwa wakiupondea, kuukandia na wamekuwa wakiusema kwamba sio wimbo mzuri kwa level ambayo yuko nayo Diamond Platnumz, alafu kutoa wimbo kama ule, watu wengi sana wamesema kwamba ule wimbo haukuwa mzuri kama vile watu walivyokuwa wanatarajia kutoka kwake Diamond. So hiyo ndo issue ambayo imetokea, lakini ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba kitu kingine ambacho watu wamezungumza kuhusiana na ngoma ya Diamond Platnumz ni kwamba amekuwa amekopi vitu vingi kutoka katika ngoma nyingi tofauti tofauti. Katika wimbo huu hapa wa Unachezaje ni kwamba kuna ngoma takriban tatu sasa hivi zimeshakuwa confirmed kwamba kuna vionjo vimekopiwa. Kuna wimbo wa Harmonize, lakini pia vile vile wimbo huu bwana una vionjo kutoka, ukiachana vionjo ambavyo vipo katika wimbo huu wa Diamond kutoka katika wimbo wa Harmonize, lakini pia kuna vionjo vingine ambavyo vimesikika kutoka katika ngoma fulani hivi ya Singeli, yani ngoma ya mahadhi ya Singeli, lakini pia vile vile kuna vionjo vya wimbo wa Msami ule wa Mabawa, kuna vionjo vipo humo katika wimbo huu hapa wa Diamond Platnumz wa Unachezaje. Na pia vile vile hiyo title ya hilo jina la Unachezaje ni title ya moja kati ya wasanii ambao walishawahi kufanyaga vizuri, ilikuwa ni kundi la hawa jamaa walikuwa ni dancers, lakini pia vile vile walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuimba, wanafahamika kwa jina la Makomando, ambapo humu ndani bwana kuna wakina MUKI pamoja na mwenzie yule Fred wa Makomando. So ni kwamba bwana mmoja kati ya watu hawa bwana wakina MUKI bwana wa Makomando wamekuja kuzungumza, wamefunguka kuhusiana na issue nzima ya Diamond Platnumz kukopi wimbo wao ambao unakwenda kwa jina la Unachezaje. Kama unakumbuka kuna style, kuna wimbo ulitokaga ambao walifanya na Msami kama sikosei, walikuwa wanaimba mule ndani Mabawa Unachezaje. So ndo kama ngoma kama hizo ambazo pia tumesikia kionjo kama hicho kimetumika kama title ya wimbo wa Diamond Platnumz, na wenyewe pia wimbo wake anauita Unachezaje. Kuhusiana na ngoma nyingine hizo za vionjo ambavyo vipo katika wimbo huo wa Diamond wa Unachezaje, vionjo vya kina Harmonize, ngoma nyingine hiyo ya Singeli pamoja na kionjo cha Msami tayari tumeshazungumza katika video, katika update ambazo zilizopita. Sasa this time around tutaka tuzungumzie issue ya MUKI kutoka katika kundi la Makomando, ambapo ndio title ya wimbo huu hapa wa Diamond Platnumz Unachezaje. Ndio wenyewe pia walikuwa na wimbo unaitwa Unachezaje featuring Msami. Ndiye amefunguka mambo kadhaa hapa mazito kuhusiana na issue hiyo hapo ya Diamond Platnumz kuwa anakopi idea, vionjo na melody kutoka katika nyimbo tofauti tofauti. So MUKI bwana amezungumza mambo mengi sana, lakini mojawapo ni kwamba ukiachana na hilo pia amezungumzia issue ambayo amesanuka kuhusiana na issue ambayo alishazungumza Harmonize kuhusu Diamond Platnumz, issue ya kwamba ni shika nipe mkono tushindane. MUKI pia amegusia hilo swala akasema kwamba kuna uwezekano kwamba ushirikina ukawepo kwamba ukipeana mkono na Diamond basi moja kwa moja unapotea katika game. So hicho ndio kitu ambacho kilicho happen. Kwa hiyo sasa huyu naye pia MUKI amedai kwamba na yeye pia alishawahi kipindi ambapo wao wanafanya vizuri katika game hii ya Bongo Flava, yani wako katika top of the game. Kuna kipindi walivyotoka tu walikuwa wanatoa benga, yani hit baada ya hit, basi moja kwa moja walishawahi kuonana na Diamond, ambapo yeye mwenyewe MUKI akasema kwamba yeye alipanda mbele, Diamond aliwabeba katika Prado yake, ndani nyuma alikuwa amepanda Fred yule mwenzie wa Makomando. So wakati wanazungumza walizungumza mambo mengi sana, lakini mwisho wa siku bwana walipeana mikono na vitu vingine kama hivyo. So MUKI akasema kwamba da, kumbe na mimi pia nilijichanganya nikapeana naye mkono, na ndio maana tokea kipindi alivyopeana naye mkono mpaka leo mambo yakawa yaendi sawa. Alikuwa anaongea kama vile comedy, yani kama vile anafanya kama masihara, lakini all in all amefunguka yaliyoko moyoni mwake pia kuhusiana na issue ya kukopiwa wimbo wao wa Unachezaje na huu hapa wa Unachezaje wa Diamond Platnumz. Hebu msikilize kidogo hapa MUKI alafu tuendelee na hivyo vitu.
Siku anatuchungulia da jamaa kwa wapi hawaja bora. Sasa kama hili tu ili ukitaka uamini hapa inawezekana hata hajalala. Hii watu kusema wewe unacheza umewachukua wanachezaje makomando. Mama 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 mama.
Ya MUKI alikuwa anaelezea hiyo situation ya kwamba wao wana nyimbo yao inaitwa Unachezaje, na Diamond pia amepita nayo hiyo hiyo Unachezaje, lakini pia akaja akagusia issue ya Konde Boy.
Pia vile vile nataka kusema kwamba Muki bwana aligusia issue ya Harmonize kuhusiana na ile issue ya kwamba kupeana mikono na vitu vingine kama hivyo, kwamba na yeye pia kipindi ambapo wao wanafanya vizuri katika game walishawahi kukutana na Diamond Platnumz akawabeba kwenye gari wakawa wanapiga story na vitu vingine kama hivyo, lakini kuna some point walifika kwa ajili ya kuagana na vitu vingine kama hivyo, wakapeana mikono. So hiyo ndio issue pia ambayo Muki bwana ameigusia pia kuhusiana na Diamond Platnumz. So nataka umsikie hapa, nataka umsikie hapa Muki mwenyewe.
Sasa wanatuchungulia, da jamaa kwa wapi hawaje bora.
Nataka umsikie hapa Muki akiwa anazungumzia issue ya kupeana mkono na Diamond Platnumz na swala zima ambalo alishawahi baada ya Harmonize kufunguka ndo akagua kwamba kumbe, akajua kwamba kumbe alifanya mistake kwa namna moja au nyingine. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen na moja kati ya story ambazo zimetrend sana huko mitandaoni kuhusiana na Muki yule wa Makomando. Kuhusiana na Muki wa Makomando. So nataka umsikie hapo.
Mlipeana mkono.
Tulipeana mkono. Sasa na mimi nilichukulia poa kawaida, sikujua, ila sasa juzi baada ya Harmonize kusema mkono, kwa sababu nipe mkono, mbona Harmonize kama mimi mwenyewe mbona nilishawahi kumpa mkono, afu baada ya kumpa mkono mambo yakaeleweki yani.
Nipe mkono. Nishakumpa.
Harmonize akatoa, akasema Harmonize, Mungu wangu, Harmonize wengi tumepewa mikono huku.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho pia Muki wa Makomando amefunguka hivi karibuni tu katika moja kati ya interview ambazo amezifanya hivi karibuni. So mambo bwana amekuwa ni moto kweli kweli kuhusiana na hiyo situation. So in short ni kwamba nataka tu nikupe update kiundani kwamba wimbo wa Unachezaje bwana, watu wengi sana wamekuwa wakizungumza au wakiwa na claim kwamba wameibiwa vionjo. Kuna baadhi ya wasanii wamedai kwamba bwana kuna vionjo vya mtu mzima, kuna vionjo vya mtu mzima harmonize humo ndani. Kuna wengine wamesema kwamba kuna vionjo vya Msami, kuna vionjo vya ngoma fulani vya Singeli ambayo nimezungumzia juzi, na pia vile vile kuna hiyo issue ya Unachezaje, ni issue ambayo ni wimbo ambao ulishatokaga kati ya Msami pamoja na hawa Makomando, moja kati ya kundi ambalo lilikuwa linafanya vizuri sana hapo zamani, kwa sababu walikuwa na uwezo wa kuimba na pia vile vile walikuwa na uwezo wa kucheza at the same time. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wanakimbiza sana na vitu vingine kama hivyo. So Muki wa Makomando amefunguka hayo kuhusiana na hizo claim, hizo situation nzima za kuhusiana na hizo situation nzima za kukopiwa nyimbo na vitu vingine kama hivyo. So ukiwa kama mdau, wewe sijui unalizungumziaje hili swala, unaweza ukafikiria kwa undani, ukautuwekea maoni yako hapo chini katika comment section. Mjadala uendelee hapo katika comment, unazungumziaje nyimbo ya Diamond Platnumz na hizi aggregation ambazo zimekuwa zikisambaa kwamba wamekopi sana nyimbo kutoka sehemu tofauti tofauti. Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boy is out.